Naam, karibu sana katika Chapa za Leo, ikiwa ni Juni 3. Leo tuone kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti, na moja kwa moja tuanze na gazeti hili hapa tuweze kujua nini ambacho kimeandikwa katika Mwananchi.
Mwananchi wanaandika polisi wahusishwa tena mauaji ya raia. Polisi wahusishwa tena mauaji ya raia ni katika matukio mawili yaliyotokea mikoa ya Morogoro na Arusha. Na shilingi milioni 14.5 ni kiwango cha fedha kilichodaiwa kuibwa na mtuhumiwa ambaye alikamatwa na kupoteza maisha yake akiwa mikononi mwa polisi katika wilaya ya Karatu kule mkoani Arusha. Ukumbuke hii si mara ya kwanza kutokea, imetokea kusini kule. Sasa tunaona Arusha na Morogoro, Mwananchi wakiarifu hivyo. Uagizaji mafuta, bei za kuunga umeme, uagizaji wa mafuta na bei za kuunga umeme gumzo. Samia ashtuka siri za serikali kuvuja, awaonya masekretari wale ambao wanavujisha siri za serikali. Tahadhari baridi kali mikoani yatajwa, lakini pia MCL kuzindua mpango kuwasaidia wakulima, na mtoto aliyedaiwa kunyongwa azikwa. Ni maskini mtoto yule Erikson Kimaro mwenye umri wa miaka 8 ambaye ndoto zake zimekatishwa, ambaye anadaiwa kunyongwa na msaidizi wa kazi za ndani, na polisi wanaendelea na uchunguzi.
Na hayo kwa kina zaidi utapata katika chapa hiyo ya Mwananchi. Sasa tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa huko. Hapa katika Nipashe, Lissu aona mabadiliko ndio kubwa, apongeza mapya ya Samia. Habari ikiendelea katika ukurasa wa ndani. Lakini wabunge wataka uchunguzi hujuma bwawa la Nyerere. Haya, na rais aonya masekretari uvujishaji siri. Familia ya Goma kuzika ikitaka ripoti ya polisi. Ni kule Arusha Karatu, na mwanafunzi anajisiwa na anyongwa hadi kufa. Na jeshi la polisi kule mkoa wa Pwani pia linamsaka mtuhumiwa wa mauaji ya mwanafunzi. Taarifa pia ikiendelea kwa kina hapo, na tumeshuhudia pia taarifa za ukatili, masuala ya mauaji na masikitiko kama zimekuwa na mfululizo hivi.
Kabisa kabisa. Tutakuwa na mjadala huu hapo baadaye kuona tunatokaje hapa kwenye hizi changamoto. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe. Sasa ni ukurasa wa mbele wa Majira. Samia akerwa siri kuvuja serikalini, ni Ikulu kunakofanywa na makatibu mahususi. Asema wengine wanaenda
ni kule
ni kule, naam, ni kule kunakofanywa na makatibu mahususi. Asema wengine wanaenda kuwahadithia wenza wao, asisitiza serikali haitakubali usaliti huo. Mkakati mkali chanjo ya Uviko 19 wasukwa. ACT atoa ushauri mzito kwa serikali. Kivuko MV Magogoni chapata hitilafu.
Majira ikisema hivyo, tugeukie chapa nyingine tuweze kuona kimeandikwa nini leo Juni 3. Uhuru inasema Rais Samia aonya hatakubali usaliti. Na kama ambavyo pia umegusia, lakini makamu wa rais aeleza jitihada za Tanzania katika kutunza mazingira, na zipo pia hapo taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Uhuru.
Naam, na utapata zaidi hapo kwa kina. Afrika inapaswa kuzalisha viongozi imara, maneno ya naibu katibu mkuu wa CCM kule visiwani Zanzibar, Mabodi. Utapata zaidi hapo kwa kina kuhusiana na taarifa hizo. Sasa tugeukie taarifa nyingine baada ya gazeti la Uhuru. Tuangalie Zanzibar Leo, miradi 8 kuinua uchumi wa bluu, na ni maneno ya waziri, itahusu ununuzi wa meli pamoja na ujenzi wa viwanda. Waziri Simai aiomba Qatar isaidie kutangaza Zanzibar. Chongolo aitaka Ruwasa ijenge matenki ya maji, vituo vyote vya mafuta kutumia VFMS za fela yataka kasi zaidi mapambano dhidi ya udhalilishaji. Na Kassim Majaliwa ahidi serikali kutekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Zanzibar Leo inaeleza hivyo katika ukurasa wake wa mbele, na ndio chapa ambayo tunahitimisha nayo kwa sasa. Tupate taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.